Kampeni ya wagombea wanaowania nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF utakaofanyika Agosti 12 mwaka huu mjini Dodoma zimeanza rasmi hii leo. Baadhi ya wagombea wamezindua kampeni zao wakinadi vipaumbele ambavyo wanakwenda kusimamia endapo watapewa ridhaa na wajumbe wa mkutano mkuu wa TFF. Kwa upande wa nafasi ya urais, mgombea Wallace Karia ameanika sera zake ambako ameainisha maeneo 11 atakayohakikisha anasimamia kwa nguvu zake zote ili kuendeleza mpira wa miguu nchini, na haya ni baadhi.
Mimi katika kipindi changu hiki nina mambo 11 ambayo nimeona ni ya msingi sana. Kutokana na kuwepo pale nimeona changamoto ambazo zinahitajika kufanyiwa. Ingawa nitakuwa na slogani yangu inayosema uwazi, uadilifu, uwajibikaji na maendeleo. Hiyo ndio ambayo itaniongoza. Lakini nina vitu vitatu ambavyo vitu 11 ambavyo nimeona kwamba ni muhimu sana. Vinaweza vikaonekana ni vidogo sana, lakini ndio vya msingi. Na hamna jambo ambalo linakuwa na hatari kama kudharau vitu vidogo ambavyo vikakuletea changamoto ambazo zipo. Jambo la kwanza, nidhamu ya muundo wa mfumo wa TFF. Na maana muundo wake kwenye secretariat pale na nidhamu ya utendaji kazi ambayo inaangukia kwenye uadilifu na uwajibikaji. Lakini pia maendeleo ya vijana, soka la vijana, wanawake na soka la ufukweni. Tunagusa maendeleo tena hapo. Lakini kuna mafunzo na ujenzi wa uwezo. Lazima kujengea uwezo viongozi wa taasisi, lakini na viongozi wetu wa mikoa mpaka wilaya, lakini pia na watendaji wetu kwenye masuala yetu ya michezo kama waamuzi, makocha. Lakini pia jambo jingine la msingi ni mapato, kusimamia mapato na nidhamu ya fedha. Lakini pia jambo la tano, miundombinu na vifaa. Miundombinu ya viwanja, viwanja vyetu vya taasisi. Kwa sasa hivi tunamiliki uwanja wa Karume, lakini pia kuna sehemu nyingine Tanga tunamiliki. Lakini pia tutataka angalau mikoa yote tuwe na maeneo hayo, lakini pia kuhakikisha kama miundombinu yake iko vizuri. Na kuna miundombinu ya wadau wetu ambao tunashiriki kama serikali, viwanja kama hivi, lakini na Chama cha Mapinduzi na mamlaka za serikali za mitaa ambazo zina viwanja ambavyo tunavitumia mara kwa mara. Lakini pia jambo ambalo nimeona pia mojawapo ambayo nimeweka kwenye namba 6 ni maboresho ya bodi ya ligi kuu. Bahati nzuri mimi ni mojawapo ya watu waliokuwa kwenye vuguvugu la kuanzisha mchakato huu wa bodi ya ligi kuu kuwa huru na kuhakikisha kwamba haiingiliwi, lakini pia kuhakikisha kwamba inakwenda katika utaratibu ambao unastahili. Lakini pia ushirikiano wa wadau. Tuna wadau mbalimbali. Kumekuwa na malalamiko ya ushirikiano hafifu, wadau wetu wadhamini, wadau wetu wa maendeleo, FIFA, wadau wengine serikali, lakini na wadau wengine waandishi wa habari nyinyi na wadau wengine. Nataka ushirikiano wa karibu sana.
Huyo ni Wallace Karia. Lakini kwa upande wa wagombea nafasi ya makamu wa rais, Mulamu Ngh'ambi ameshazindua kampeni zake pamoja na kuwa na mipango mingi zaidi ya kusukuma gurudumu la maendeleo ya soka. Anaona TFF katika kipindi kirefu imekosa mipango endelevu kidogo.
Sigombei ili niwe kiongozi, nagombea ili kuleta maendeleo ya mpira, kwa sababu kuna kuwa kiongozi, kuna watu wanapenda kuwa viongozi, lakini mimi nagombea ili niweze kuleta maendeleo ya mpira katika nchi hii. Na historia yangu iko wazi toka nimekuwa mwenyekiti wa chama cha mpira cha mkoa wa Dodoma. Mambo ambayo tumeyafanya katika kipindi kifupi cha mwaka mmoja na mwezi mmoja ni mambo ambayo ni ya kuigwa, kwa sababu leo ni tarehe 10 na leo ni tarehe 7. Sisi tulichaguliwa mwaka jana tarehe 7, ni exactly mwaka mmoja na mwezi mmoja, lakini maendeleo ambayo tumeshafanya so far Dodoma ni jambo ambalo linaonekana na ni jambo la kuigwa. Unajua tatizo la mpira wa Tanzania ni planning. Hakuna planning upande wa TFF, hakuna planning kwenye vilabu. Na ndio maana unakuta vitu vinakuja vina kama ni vina wanasema vitu vinaibuka. Nitakupa mfano wa karibuni tu. Imeonekana kukuwa kuna handover ya jezi kwa ajili ya timu za ligi ya Premier.
Lakini kuna timu moja ilisahaulika kupewa invitation ambaye ndio bingwa wa nchi. Sasa unajua manake kulikuwa hakuna plan. Kukiwa na plan manake kutakuwa na ratiba hiyo inajulikana mapema kwamba kuna jambo fulani litafanyika siku fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba hatuna plani ya muda mrefu kwenye kama shirikisho, hatuna plani kwenye vilabu vyetu wala mikoa havina plani. Kwa hiyo ambacho najaribu kukifanya au ambacho tutakuja kukifanya ni kwamba tutengeneza mwongozo, guideline au wenzetu wanaita playbook, ambayo itakuwa ni inatuguide mikoa yote pamoja na shirikisho jinsi ya kutimiza yale ambayo tunayategemea. Mimi nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu kwa muda mrefu. Mara nyingi tunaambiwa kwamba tulete taarifa ya utekelezaji. Sasa taarifa ya utekelezaji maana yake ni mkoa huu unaleta ya kwake, mkoa huu unaleta ya kwake, mkoa huu unaleta ya kwake. Lakini mimi mawazo yangu na ambayo nimekuwa nikiyazungumza muda mrefu toka kipindi wakati wa Rais Tenga ni kwamba hatuwezi kuja na kamati taarifa za utekelezaji wa jambo ambalo hatukulipanga. Maana yake lazima mlipange alafu mje mlitekeleze. Sasa mlipanga vipi? Lazima mlipange la nchi alafu mlisize down zile mzipeke kwenye mikoa na mikoa ipeke kwenye wilaya pamoja na vilabu, kwamba haya ni malengo ambayo tunayategemea kuyafanya katika kipindi cha labda cha miaka 4 hii. Kwa hiyo lazima yale malengo yawe supported na zile wilaya, mikoa, wilaya, vilabu na vyama shirikishi. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tunatakiwa tulifanye. Na football hakuna shortcut. Sisi tumejaribu kutafuta shortcut lakini hakuna shortcut katika mpira. Ni lazima kuwe na hii mipango then baadaye muende. Leo Tanzania tunalalamika nchi ndogo kama Lesotho inatusumbua. Tunazungumzia ile Cape Verde, tunazungumzia nchi ambazo tulikuwa tunazifunga hapa. Kuna nchi kama Sudan kwa kuja hapa ile Merek tunawafunga wanaondoka. Kuna nchi ambazo nyingi tu tulikuwa tunakuja tunazifunga unavyotaka, lakini leo huwezi kuwafunga tena kwa sababu wao walikaa chini wakaja na mipango, wakaanza kuitekeleza ile mipango mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo mimi naamini hiyo ni msingi mkubwa sana wa maendeleo ya nchi.